Ndio kweli Zari the Boss Lady akiamua kukuvuruga anakuvuruga kweli. Kwenye hizi video kadhaa ambazo Zari the Boss Lady amesababisha baadhi ya mashabiki zake kugeuka mbogo kumjia juu Zari the Boss Lady. Hii ni pamoja pia na wale mashabiki zake wengi tu kutokea hapa Bongo Tanzania. At least pia kama nitapata nafasi ya kupita na jumbe kadhaa, I think utazisikia pia kutokea hapa hapa Hot Chamber. Mimi ni moja kati ya watu ambao nimeshangazwa na hiki ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. I know that pia Zari ni mtu mzima sana, anaelewa kile ambacho anakifanya. Hili tukio la Zari the Boss Lady lilimtokea pia Jacqueline Wolper miezi kadhaa iliyopita baada ya kuonekana kwenye mtandao wa Instagram, alishare video kadhaa akiwa ana kiss mdomoni na mtoto wake, na mashabiki wengi huja juu sana. Sasa hii kwa Zari the Boss Lady ameifanya na kuwa too much kidogo, baada ya yeye na mwanae huyu wa kiume kuonekana wakiwa wana kiss mara nyingi, though ni mtoto mdogo. Watu wengi wanasema pia wewe kama mtu mzima, sijui hii kitaalamu imekaje, hii nitaifuatilia alafu then nitakuja nayo hapa hapa Hot Chamber, utaisikia vizuri tu. Nataka kufahamu madhara kama ni kweli ama ni uswahili tu wa kwetu ambao sisi tupo nao. Wengine wanasema vitu vya kizungu hivi bana. I don't know, mtu ukisema vitu vya kizungu unakuwa na maana gani? Yaani kama Waswahili bana tumechelewa fulani hivi kuja kujua vitu. Sijui kama naeleweka. So hili pia nitakuja kulielezea madhara yake ni yapi, kwa nini watu wanakuwa hawapendi pale wanapoona mzazi wa kiume hasa mtu mzima unakuwa una kiss na mtoto wako mdogo mdomo kwa mdomo, kama ambavyo Zari pia amelifanya hili na amelifanya twice, haikuwa mara moja. Na baadhi ya mashabiki wengine wametukana matusi makubwa hapa bana. Wengine wanasema huo mdomo unashinda una kiss na Shakib, huyu ndiye mume wa Zari the Boss Lady this time round, halafu una kiss kiss na watoto mnawaambukiza eti kama fungus. I don't know, nashindwa kuelewa hizi caption na comments kama zina reality. That's why nimekupa ama homework na nimekujuza kwamba kwa wewe pia ambaye unafahamu madhara ya hiki ambacho Watanzania wanakimind. Of course sio Watanzania tu, nimeona jumbe za watu wengi tu, hata baadhi ya shabiki kutokea Uganda wameandika machache kwenye hili, wengine wakisema pia kwamba sio kitu poa. Mimi sifahamu bana kama ni kweli sio kitu poa, so wote anaandikia tu, pia utaniambia kama ina madhara kiasi gani, maana sometimes bana da wezi jua bana, sometimes inakuwaga chuki binafsi tu. I think kwa uzoefu wangu hii si mara ya kwanza kwangu kuona mtu mzima hasa kwa upande wa kina mama. Nafikiri hii imekuwa mara nyingi sana. Hii kina mama bana, hebu ichukueni. Nimekuwa naiona kwa kina mama wengi sana wana hii tabia, yani akikaa na mtoto wake ni kawaida sana kukiss, na si kwa kama hivi ambavyo kwa Zari ilikuwa ni kwa mtoto wa kiume, lakini wapo watu ambao wanafanya kwa mtoto wa kike kwa kike, wa kiume kwa kike kama hivi lakini hii at least nafikiri huwa ina symbolize kama upendo tu wa familia kati ya mama pamoja na mtoto. Wanasema kiss inaboresha upendo, ndio maana hata kwenye mahusiano ya kawaida unaona watu wanakuwa wana kiss mara nyingi, wananogesha au vipi? So mimi nafahamu ikogo hivyo yani siku zote, si ndio? Sasa kwa upande wa mtu mzima kuwa una kiss like this kama alivyofanya Zari the Boss Lady, ni kama imeboa sana, yani ni kama pia alikuwa amepania sana Hasani Zari bana. Acha anasema hizi kisi Zari mbona ni too much rafiki yetu, kisije mtoto kiasi hiki hivi, kuna ubaya gani? Yani mimi natamani kufahamu tu ukiwa wanasema huu mdomo una kisi na mkeo, usikisi na watoto. Wengine wanadai mpaka fungus hapa. Sasa sijui na ukweli gani au ndio tumepigana na vitu vizito. Hizi fangasi kweli, we fangasi. Isije kuwa ni hasira tu bandugu. Sema fresh pia. Nimejaribu kulielezea hili kidogo linaniacha njia panda kwa kuwa sina evidence sana ya madhara ya mzazi na mtoto kukiss kama ambavyo watu wanakuja juu kwamba embo sio sawa, sio sawa. Sijajua. Nataka kufahamu madhara ya hii kitu. Kama kuna mtaalamu yoyote ambaye unaisikiliza na kuitazama Hot Chamber, hebu niambie tu kupitia press ya maoni hapo down, click then niambie hii kitu ina madhara gani, au ndo uswahili wetu huu unaotuferisha ferisha. Ni vizuri pia nafikiri kukiss sehemu za paji la uso. Hii kidogo itapunguza maneno bandugu. Sio lazima mdomoni. Da, noma sana. Bana, kuna ujumbe nimepita nao hapa, sio kesi. Ujamaa katukana kweli yani da. Sijui yani da mpaka nakosa jibu. What is going on? Jamaa, Hebu acha mimi ni side out video hii hapa. Nikirudi I think nitakuja na conclusion ya hiki kinachoendelea, madhara yake ni yapi. Mimi naitwa Samba, hii ni Hot Chamber.